Sasa saa ngapi unafanya nini hapa? Unaona ile vyombo? Yes mama, ni wewe mamako. Hiyo vyombo nataka ing'are mara moja. Haraka. Mimi nimeenda.
Nikatia.
Kuja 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 kuja. Unaona hii manguo? Hii manguo nataka ing'are. Wachana hiyo vyombo haraka.
Nilikuwa namalizia kwanza kuosha vyombo mama.
Umalizie nini? Fanya hii haraka. Mvua inakuja, nitakana zikauke haraka.
Sawa mama.
Harakisha.
Nde.
Maji ndio hiyo, harakisha. Shtuka shtuka nini?
Ai. Ai. Ehe. Huyu mtoto ya wenyewe wanafanywa namna hii. Ai, na huyu mama namna gani? Nini nakulanga huyu mama? Ajua hata yeye atakuwa na mtoto msichana ako mahali. Ai, hapana.
Hey, my darling. How are you?
I'm fine.
Are you doing good?
Eh, uko aje?
Hey. Niko poa.
Mm.
Mhm.
Safari imekuaje?
Niko poa. Mbona macho macho hivi huzuni huzuni?
Ah, niko poa.
Wallahi.
Mm.
Hii macho umekuwa hii nani amekukosea?
Niko sawa.
Uko sawa? Na hii mzima nguo zote hizi.
Ah, nilikuwa nimepewa na mama nioshe.
Na zile mavyombo zote.
Mm.
Wewe umekuwa ukizifanya hiyo.
Eh.
Kwa nini wewe ndio kazi wewe hivi zote wewe ndio unafanya hizi? Alafu mbona wana machozi nyani?
Ah, sikuwa nalia.
Uko sure?
Eh, niko sawa.
Ah, hapana. Hii manguo zote hizi nani alikuwa anazifua?
Mimi.
Ai, are you sure?
Eh.
Okay, let's go. Mpaka lazima nijue nani alikupatia kazi yote?
Mom.
Kwa nini alikupatia kazi yote hii?
Amenipea, amesema sikuja hapa kurelax.
Oh, kukuja kurelax.
Kwa hiyo mambo si mambo mazuri. Wewe huyu ni mtoto ya wenyewe. Ni kama mtoto kama wewe wakati ulikuwa msichana na ni kama mtoto yako mwenye ameoleka huko. Mara nimeona manguo mlima, mara nimeona mitungi, mara vyombo. Ai, huyu ni mwanadamu. Hii tabia sio mzuri.
Na sasa Baba Mizigo, si ni msichana wa boma amekuja, msichana wa boma.
Alafu huyu ni mtoto ya si msichana ya boma,
Na ndio ujue huyu ni msichana very active, msichana ambaye anaweza fanya kazi hapa, hapana kulala lala.
si msichana ya boma, ni bibi ya kijana yako.
Ndio hiyo sasa.
Sasa pe yeye hata nataka utoke uende umsaidie kufua hiyo manguo.
Ai,
Sio mzuri. Utoke uende umsaidie hiyo manguo.
Mizigo amekuwa akifanya hiyo kazi. Sasa yeye atashindwa aje?
Hizo kazi hapana. Mimi dhamira yangu imeniambia unatesa mtoto ya wenyewe.
Eh? Sijatesa eh?
Na umetesa. Mara mitungi, mara maji, mara sufuria, mara kuosha sijui nini, hata wewe imagine kama ni wewe unafanyiwa hivyo ungehisi namna gani?
Na mi, sasa unajua shida ni nini? Ule msichana hajitumi. Lazima umwambie fanya hii. Nilienda kumwamsha kwa nyumba kama amelala. Eh. Sasa usiniambie ati oh, mimi wakati nilikuja kwa boma yenyu sijui nini. Mimi nilikuwa najituma. Mimi nafanya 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 ninamaliza.
Mama alikufanyia hivyo.
Eh?
Mama alikufanyia hivyo.
Hakukuwa ananiambia fanya, nilikuwa najituma.
Sasa fundisha polepole. Si tumemalizia hapo ya kwamba utafundisha polepole na umsaidie hiyo kazi.
Hii ndio shida ya vijana kuoa wasichana ya town, hata hakuna kitu wanajua.
Mama, hii mambo mimi siwezi kubali mama hii story. Mbona hii ni story gani mimi nasikia
Eh.
Ah, enza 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 enza.
hapa imefanya hii? Ah, hapana, mimi siwezi kubali mama.
Wewe mzigo sikia.
Mbona hiyo eh?
Ona, mimi nauliza kwa nini unaingia kwa vujo namna hii?
Eh.
Kwani hii nyumba imekuwa yako ama nyumba ni ya yenu?
Eh. Nimefanya nini?
Huyu.
Huyu ni bibi yangu mimi nilioa. Sikuoa yeye akuja kufanya kazi hapa kama mfanyakazi.
Ah, kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini.
We, ni lini
Eh?
Basi.
ulisimama hivi kwanza kunisomea?
Eh?
Kaa chini, kaa chini. Ona, ona sasa.
Sisi naona dunia kiburi sana.
Kaa chini, kaa chini. Unaona Miziko, heshima hata kama mke wako amekwambia maneno huko nje, heshima. Kama niyo maneno yenye unazungumzia kazi ya nini, tumeongea na mama na tumemaliza hiyo maneno. Na bado nimeendelea kumuelezea. Sasa heshimu mama yako. Mama yako ni mama yako. Hata kama amekosa, amefanya namna gani, usioneshe mama yako dole kwa nini.
Hata yeye aniheshimu.
Ndio hata hiyo mambo tulikuwa tunaongelea hapa. Kuwa na heshima. Ukiingia kwa nyumba ya baba yako ama nyumba yenu, jua unaingia namna gani. Hata kama kuna shida, kuja taratibu.
Msichana lazima afanye kazi. Mama mimi ya kijana kuja kunisimamishia miguu hapa ananiogombanisha. Kwani ulioa mtu wa kazi gani?
Hapana, hiyo mimi siwezi kubali kwa sababu mimi mko wangu ni mko wangu.
Sasa unaona
Hata wewe venye uliolewa na mama yako.
hiyo mambo mama Miziko tulikuwa tumeongea na tulikuwa nimekwambia huyu ni msichana kama msichana yako yule mwenye ameoleka kule, ama vile wewe uliingia kwa boma.
Eh. Mm.
Sasa makosa tu ya huyu kijana vyenye nimemwambia, siku nyingine ukikuja hata kama una hasira kama nini, kuja taratibu useme kuna shida.
Ehe. Mm. Eh.
Sasa huyu msichana usipee kazi mingi, fundisha pole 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 pole. Si hata nilikuwa nimekueleza hiyo maneno, nimeona umemrundikia manguo Nini?
Mimi hata hiyo story baba, mimi nimekasirika. Mimi
Unajua nini?
Umekasirika
hata nimeamua kuenda kwa sababu, lakini hiyo maneno
Msichana wako hajitumi, msichana kazi ni
lakini
mimi sikubaliani nayo.
kulala tu. Ah.
heshima lazima idumu.
Hapana. Hata kama si yuko, mtreat kama mimi, ni mtoto yako.
Heshima lazima idumu. Sawa.
Eh, si anafanya kazi venye ulikuwa unafanya.
Mbona anatreatiwa vibaya vibaya namna hiyo?
Heshima mpaka idumu.
Hapana. Hiyo mimi sijakubaliana nayo kamwe. Hiyo mimi sijakubaliana nayo mimi.
Heshima idumu. Huyu ni mama yako na
Naona siku hizi umekosa heshima.
Ala.
siwezi penda umwangalie kwa uso hivyo.
Hiyo. Ah, hiyo mimi siwezi kubaliana nayo.
Hiyo maneno tutaangalia. Sasa ndio nilikuwa nimekwambia mama Miziko, huyu ni mtoto kama mtoto ya mwingine. Mtoto yako.
Sijakataa.
Na hata wewe wakati ulikuja kwetu, mama, kuna kazi nyingine huko unajua.
Eh. Aha.
Huyu mtoto ni bado ni mdogo, pee kazi pole pole kidogo kidogo na ukuwe na yeye hapo.
Hiyo mimi siwezi kubali, lakini usijali. Mama yangu unajua saa zingine anakuanga hivyo.
Asante babe.
Anakuanga, unajua saa zingine anakuanga na mambo mengi, anakuanga anaongea ongea tu sana na ukali ukali.
At least nimekuja.
Lakini I still bado nakupenda mimi.
Nakupenda sana.
So don't worry. Hii mambo tu ya wazazi. Nita solve.
Okay. Ni sawa.
So let's go.
Sawa.
Twende kwetu.
Nimekumiss.
Wallahi. Pia mimi same to you. You look beautiful. Let's go inside. Yeah.